Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, hivi unyoaji wa vipara huwa una matatizo gani yani? Mtu akinyoa kipara huwa anachukuliwa vipi? Unaambiwa msanii maarufu nchini Tanzania Juma Jux ameweka hadharani ya kwamba watu wengi ni ngumu sana kuweza kunyoa mtindo wa kipara kwa sababu ya namna ambavyo vichwa vyao vinakuwa vinaonekana. Kuna time anasema kwamba baadhi ya watu wakinyoa vipara ni lazima watachekwa sana kwa sababu mionekano yao na vipara inaweza ikazua tafulani mpaka mtaani. Leo ameweza kutumia akaunti yake mama zaidi ya Instagram kuwatag baadhi ya watu ambao sio rahisi kwa upande wao kuweza kunyoa vipara, na akawaambia kwamba jamani, yeye kama wewe leo ukinyoa kipara basi ninayo milioni 3 hapa mezani kwangu. Yani akaachia na challenge kabisa, vipara, kunyoa vipara. Kama unaamini unao uwezo wa kunyoa kipara, basi wewe nyoa, nenda saruni kanyoe, kisha ni tag me na kisha nioneshe. Ukishafanya hivyo tu milioni 3 zitakuwa zinakihusu, I mean zitakuwa zinakuhusu. Ametumia page yake mama zaidi ile Instagram kuweza kuambia watu ya kwamba hii tayari ni challenge, na hii challenge tunaianza namna hii hapa. Kwa yoyote yule ambaye ataenda kunyoa kipara, basi mimi nitamzawadia shilingi milioni 3 taslim. Na kawa amewatag baadhi ya watu ambao yeye anahitaji wakanyoe vipara, ambao anahitaji pia awazawadie hiyo shilingi milioni 3. Miongoni mwa watu hao muhimu kwa upande wake, of course yupo Cyril Kamikaze, mmoja ya washikaji ambao amekuwa akiwatumia karibia kwenye kila jambo ambalo amekuwa akilifanya. Na tukiachana tu na Cyril Kamikaze, akamtaja pia producer Hanscana, naye akawa ameambiwa pia iwapo kama utanyoa kama hivi basi milioni 3 zitakuhusu. Akawataja watu wengi wengi ambao kila mmoja imetajwa kwa namna ambavyo yeye alikuwa anaona kwamba huyu anastahiki kutajwa hapa, na imekuwa ni kama challenge fulani hivi ambayo Bill has_billion nimeipata, ikanibidi niweze kuwasogezea pia One has_billion. Mniambie kwa upande wenu, hivi ni kwa nini watu wengi huwa wanaogopa kunyoa vipara? Na upande wa Jux amepiga moja ya para kubwa, para fulani hivi amazing sana, na kisha akasema kwamba kwa yeyote yule ambaye atafanikiwa kunyoa kipara kama yeye, basi kuna milioni 3 zipo mezani. Una maoni gani juu ya hili? Niachie comment hapo chini, and has been nitahakikisha kwamba kuna story nyingine pia ambayo itafuata mara baada ya hii. Out.
Haya haya, kwa wale ndugu zangu wote siku ya leo wakanicheka, wakaniita sijui vipi, majina haya, majina haya, majina haya. Sasa mimi naanzisha challenge hapa. Bwana Raymond Maziku, Swag Daddy Ray, Bwana Eddie Pimpang, Bwana Cyril Kamikaze, B Dozen, Jinako G Warawara, Lazari Sema Tena, Eric, watu wengi sana nitawataja wengine majina yao. Mimi na challenge. Mtu kesho atanyoa kipara asubuhi. Mimi na hizi hapa hizi challenge. 3 million, milioni 3, unaona hizi nampa. Mtu ataonyoa, akaninyoa kama mimi hivi, kama mna huo uwezo, kama huo ujasiri mnao. Tuanze kazi. Challenge imeshaanza sasa hivi, mimi nawatagi hapa. Kesho mtu ukinyoa na ukapost, mimi nakupa 3 million, au sio? Tuanzeni kazi vijana. Vijana wa kazi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,